Hiki nilikuwa navuta kile chembe cha moyo.
Kitambo.
Ajuzi juzi tu kilikuwa kinaanguka kabisa. Sasa ni kila dakika ngapi na njaa? Dakika ngapi na njaa?
Wa chembe cha moyo.
Nikaenda nikavuta. Ah, kinaumiza hiki
Nini? Ulikuwa na kitu hapo?
kile chembe cha moyo kilikuwa kimeenda chini.
Eh.
Sasa ni kila dakika ngapi na njaa?
Kicho kikombe.
Ni kila dakika ngapi na njaa?
Yaani umekula mpaka umeshiba kabisa.
Kwani magonjwa ya chembe cha moyo ni kwa sababu mimi pia nala sana, alafu nala dakika 5, baadaye narudi tena nala.
Eh.
Huwa ndapunguzwa neema Mwenyezi Mungu wa kutokula. Mimi namshangaa.
Sasa wewe kama wala hivyo, tafuta bandari uliweka nyumbani.
Wajua mimi naweza nkala meal mara ngapi? Ona sasa nakuja hapa, nimeingia hapo nishapiga chapati 5 na maharage.
Hiyo ni neema bro.
Eh?
Angalia.
Saizi ambao untoka umeenda hivi.
Cheki, sikiza bro.
Eh.
Kaingu.
Ha?
Hiyo ni neema.
Hiyo kula sana.
Nishapiga chapati 5 na maharage.
Anayekula mduruma, anayekula ni yule
Zile za 20.
Zile za 10 10.
ambaye amebakisha sima, yaani amebakisha chakula.
Nikishatoka hapa, nikifika nyumbani chakula kishapikwa, nitakula.
Huyo amekula. Na yule aliyekula akamaliza, huyo alikuwa hata hajashiba.
Jioni nala tena, usiku nala tena, ikifika saa 6 usiku nala tena.
Nakwambia mimi.
Yaani nala mara ngapi kwa siku?
Lakini dawa minyoo ni kuli.
Mara tano.
Mimi si dawa minyoo, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ashatuwekea bila sisi wenyewe kujijua. Ukifunga Ramadhani nzima,
Ah ah. Bana kuna maradhi usiniambie mambo ya Ramadhani.
hiyo dawa ya minyoo.
Ramadhani nafunga pia mimi.
Maro, hebu muelezee huyu jamaa.
Ramadhani nafunga pia mimi lakini maradhi yako bro.
Wafunga minyoo sasa dawa yake deworming, na hata kwa ma scientific walifanya research kwa nini watu wakifunga